There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wapendwa watazamaji wa Amanya Media. By the way, huwa inafika wakati kama baba, kama mzee yule mwenye anapenda watoto wake, anapenda wajukuu wake, there comes a time anaita kikao, anaambia watu njoo. Mtoto wake yuko mbali, anamwambia njoo. Kama ulienda kufanya sijui kazi mbali, anakuambia njoo. Yaani mnakaa pamoja, mnasemesana, mnakaa na mazungumzo, mnaongea, na inakaa ni jambo lenye busara vizuri sana. Ndio manake mimi saa hii venye nimekuja, venye unaniona hapa, nataka mkuje tusemesane. Njoo we, njoo, njoo tu, njoo tusemesane, maana yale maneno ya mahali yamefika saa hii, hey, inabidi kusemesana. Njoo tukae tuzungumze. By the way, kwanza mimi ninapenda Senior Dave, manake ile nafikiri ilikuwa ni juzi wakati niliongea na yeye nikamwambia hapana, Senior Dave, hii mambo inaharibika, vitu zinapanda mti bwana. Na unajua kama umewahi kaa na ile kidimbwi ya kuweka samaki, ile kasmorodamu ya kuweka samaki, there comes a time mvua inanyesha mingi mpaka unapata maji yame overflow. Kama huwezi enda ukatengeneza tena vizuri, unapata zile samaki zime overflow, zimeenda. Na example ingine tuseme uko na mbuzi wengi. Hiyo example wa Masai wataelewa vizuri sana, manake wao ndio wanakuanga na mambuzi mingi na wa Somali na wa Horima. Kama wewe unakuanga na mbuzi mbili tatu kwa nyumba, mwenye anakuanga na mbuzi wengi, unaweza ukapata umefence tu hivi umetengeneza vizuri, lakini kuna mahali wanaweza wakafanya fanya hivi mpaka ukapata wametengeneza mwanya. Sasa sasa umetulia kidogo hivi, unaweza ukapata piu mbuzi imeenda. Ukienda kuzuia hii ingine ile, ukienda kuzuia ingine inapita, na ukienda kushika ingine, ingine inapita chini ya miguu. Sinakupa kazi hiyo. Hii nyumba ya Senior Dave ilikuwa imefika hivyo wakati huyu Officer Dennis alikuja, tukasema oi oi oi, driver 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 wa taxi, driver wa taxi, hey, driver driver, hey. Kulikuwa kunoma bwana. Mimi nikamwambia Senior Dave, ita watu, zungumza na wewe, fanya jambo ukiwa unashirikisha wenzako, ndio when hard times comes wanaweza wakakudefend. Na kiukweli that time Senior Dave akaleta watu kwa life, akawaambia njoo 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 tusemesane. Watu tukakaribia huko tukasemesana, tukakuja kumuunderstand Officer Dennis. Ni nini kilichokuwa kimempata hiyo wakati, ni nini sahihi kinaendelea, japo hatukumkubali 100%, lakini tukasema anyway, kwa sababu senior tuambia is a good officer. DCI Fred pia ameconfirm tumepewa yeye from head office. Hatukuwa na shughuli. Tukasema sasa njoo wacha tuende mbele. Chapo tukasema sasa sisi ni kumwangalia tuone utendakazi wake utakuwa namna gani. Lakini kufika hapa kile chenye amekifanya kiukweli tunaweza tukaconfirm Officer Dennis amefanya kitu. Officer Dennis can stand somewhere na akasema I've done something, hata kama akijaisha, lakini from the look of things tunaona already mambo si mabaya. So my people, kile ambacho nataka tufanye hapa ni vile nimewaida, njoo tuwe na mazungumzo, tuongee tu kile chenye una feel like ndio cho unaona tuweze kusemesana. Nafasi yako ya comment section iko hapo. By the way, na kabla hatujaendelea, manake nataka tuwe na mazungumzo hapa makali sana. Kama hujasubscribe kwa Amanya Media, mbona umechelewa?
Subscribe ndani ya Manya Media. And by the way, like hii video pia. Tuanze sasa. Wacha nifungue kile chenye nataka tuzungumze, na tunapoongea wewe, if you feel like you have something unataka kuongeza, andika kwa comment section. Next nikikuja ni kupitia hizo text message, hizo comment zote, because I normally go through your comments, ndio ninaweza kukata some information. Hata ile yenye umejaribu kucomment kwa Senior Dave na hajaiona, hajaiweka in action, wewe iweke hapa. Ikitoka kwangu nampelekea na mambo inakuwa mazuri. Manake kumbuka kwa Senior Dave hata nyinyi mnaweza mkapia witness. Mkiwa video ikiwa ina primary, mnaona penye message zinakuja. Hata kama umekaa hivi unaendelea kusoma hizo message while the video is premiering, zile message huwezi soma zote, zinakushinda. So you can understand how Senior Dave anafanya, na video si moja, message ni maelfu. Hawezi, lakini puaga hapa itafika kwake. So kile kitu ambacho nataka tuongee hapa kidogo, hili jina la Kibet. Mimi hili jina la Kibet mimi linanipa stress. Sijui kwa nini, but hili jina la Kibet linanipa stress. Na kiukweli tukianza hiyo tena ninakuambia ni mazungumzo ambayo nataka yaende mpaka yafike kwa senior, ili tufahamu ukweli kumuhusu Kibet. Manake vile tuko hivi tunamuona Kibet mwenye anafanya kazi kama polisi. Hatujamjua Kibet vizuri. Alizaliwa wapi? Alilelewa wapi? Alijipatapataje akiwa anafanya kazi kama polisi? Manake yeye lile swali ameulizwa vizuri na huyu our only IPOA officer. Uliachiliwa hapa miaka mingapi? Alijibu. Waliangalia nini ndio wakakupatia kazi hapa? Eti ni height. Height. That one also have a lot of questions. Height. Mpaka IPOA officer akamwambia, I think those people did a mistake. They were supposed to also to look on your brain, which is okay. Walikuwa wanafaa pia wamwangalie akili zake, waone kama yuko sawa ama amechanganyikiwa, ndio wampe kazi. So mimi ninaangalia hili jina la Kibet. Manake jina la kwanza hapo alisema anaitwaje? Hebu nikumbuze. Jina lenye linakaa la watu wenye wako Mombasa Mombasa hivi, jina la Kiswahili Kiswahili hivi. Halikai jina la Kizungu wala halikai jina lenye unaweza ukarelate kwenda kwa Wakalenjin. Halafu sasa Kibet. So I'm wondering, uwiano wa haya majina ulitoka wapi? Kibet kwao ni wapi? Manake ukimsikiliza vizuri vile anavyozungumza, Kibet si Mkale. For sure, ile matamshi yake Kibet sio Mkale. Kibet sio Mkale. Na mimi venye unaona ninaogopea background ya Kibet. Wacha nikuambie kitu tu. Hii itakuwa confirmed, lakini I'm guessing something. Kuna uwezekano kuna mtu alitimuliwa kutoka kwa hii kiti yenye Kibet amekalia. Wacha nikuambie hivi kwa lugha yenye utanielewa. Kuna mtu either alifutwa kazi ndio Kibet akaingizwa kwa nafasi yake. Yule jamaa yeye akafutwa kazi akaenda nyumbani, hakujua kumeendelea vipi, kumbe yeye alifutwa, mtu mwingine tofauti akaingizwa kwa lile jina yake. Kuna uwezekano. Ama kuna mtu akauawa ndio Kibet akaingia akapata hiyo nafasi yake akakalia, na alifanya kuletwa tu. I'm just guessing. Manake penye nimeona hii mambo ya Kibet na vile wanafanya mambo wakiwa close kabisa na OCS, it's not in a good way, it's not in a good mood. Zile vitu ambazo wanazifanya, they don't portray who they are. There is something fishy ambacho kinaendelea kati ya OCS na Kibet. Kuna kitu ambacho walikifanya cha asili, ndio urafiki wao ukakuja kukaa such strong. Manake uwezi ukaniambia in that police station, uwezi ukaniambia OCS ako na Kibet peke yake, na huyo ndiye the only person ambaye anamwamini, ambaye anacheza madili yote na yeye, to a point mpaka wakakuja kuona Obanda anawaharibia, hafai, wakamng'oa. Imagine killing kabisa na kumuua aende kabisa. You know they sacrificed that man ili waweze kumweka DCI Fred kwa shida. They were sacrificing Obanda. But now kumewaka tena, ndio watakuja kurealize walichokifanya. They thought wanatafutia DCI Fred shida, kumbe walijitafutia shida wenyewe. Ndio kama ulikuwa unafuatilia video zangu kutoka hapo nyuma, wakati Kibet wamekuja kwa Senior Dave, nikawa nimetengeneza video na nikasema shimo ama kaburi ambalo walilichimbia DCI Fred wataliingia wenyewe. Sasa si unaona Kibet na OCS wataingia kwa kaburi, na hili kaburi hawajachimbiwa bali walijichimbia wenyewe, na kitawaramba hapo hapo. So my people, kile ambacho ningetaka wewe uweze kuniambia tu any of your view, unaona vipi mahali tulianzia huyu ofisa vile anafanya kazi yake, wewe uliona vipi? Ulimuona vipi? Na sasa unaona kazi yake inaendelea vipi? Kitu kingine, huyu Kibet venye anakaa vile ana PF, akili yenyewe tulishasema hakuna, hilo hata hatuna haja ya kurudia. Akili hakuna, hakuna, imeisha. Wacha afungwe yeye, aingie Kamiti na aishi hapo. Tufunge chapter yake, turudi kwa OCS. That is how it goes, my people. Anyway, nawapenda sana. Piga like, subscribe, rusha comment, ndio tuweze kujengana kwenda mbele. Na Mungu awabariki. Mwe na wakati mwema bwana.